Wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimewezesha jeshi hilo kufanya kazi zake kwa uweledi, haki na uadilifu kwa kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unazidi kuimarika. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi, Kamishna Utawala na Management ya Rasilimali Watu CP Benedict Wakulyamba, wakati akifungua warsha ya siku 5 iliyofanyika mkoani Morogoro wa kuwajengea uwezo makamanda wa polisi mikoa, wakuu wa vikosi pamoja na baadhi ya maafisa wakuu waandamizi wa makao makuu ya polisi, hasa katika eneo la mawasiliano ya kimkakati na uongozi.
Lakini kwa namna ya kipekee naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ya kipekee ambayo amekuwa akiliwezesha Jeshi la Polisi kutekeleza majukumu yake aina mbalimbali, ikiwemo swala zima la utoaji wa mafunzo na uelimishaji wa maofisa, wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi. Moja ya maelekezo ambayo yalitolewa na serikali, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mgeni rasmi, alitoa maelekezo ya kulitaka Jeshi la Polisi kujijengea uwezo katika utekelezaji wa majukumu yake ya aina mbalimbali, hasa katika eneo la mafunzo. Na kwa sababu hiyo, Mkuu wa Jeshi la Polisi Afande Camillus Wambura aliingiza katika utekelezaji mara moja wa maelekezo ya serikali kwa kuelekeza mafunzo yaanze kutolewa au yaendelee kutolewa katika maeneo mbalimbali. Elimu mnayokwenda kuipata kwenye warsha hii ina umuhimu mkubwa sana, hasa katika masuala mazima ya kufanya maamuzi katika maeneo yenu. Kwa hiyo swala la kujengeana uwezo ili tuwe na maamuzi yenye manufaa ni la msingi sana. Ni jambo la msingi ambalo linahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niwatake makamanda wote mshiriki vizuri katika darasa hili, msisite kutoa experience zenu wakati wa majadiliano ambazo zitakuwa na lengo la kujenga na kutuendelea kutuimarisha katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Fortunatus Muslim amempongeza mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kwa jitihada za kuhakikisha maafisa wanapata mafunzo yatakayowajenga kwenye utendaji wao wa kazi za kipolisi na kuwa na utendaji wenye tija na kuweza kutoa huduma bora kwa Tanzania.
Shukuru sana mkuu wetu wa Jeshi la Polisi kwa juhudi kubwa anazozifanya kuhakikisha kwamba tunapata mafunzo ambayo tunaamini kabisa kwamba yatatujenga katika utendaji wetu na hivyo kuwa na utendaji wa tija na kuweza kutoa huduma bora kwa Watanzania. Morogoro tuko vizuri, Morogoro tumejipanga, Morogoro iko salama. Sasa hivi ni kitivo cha warsha, kongamano na mafunzo ya kila aina, michezo yote inafanyika hapa. Tunaamini kabisa kwamba mafunzo haya yatafanyika kwa usalama mkubwa bila tatizo lolote.
Kwa upande wake Bwana William Kalange ambaye ni msemaji wa IPRT Institute of Public Relations in Tanzania wanaoendesha mafunzo hayo kwa kushirikiana na wadau wengine, amesema kuwa mafunzo hayo ni maalumu kwa watendaji wa jeshi la polisi ambayo yamejikita katika study line kwa kuwaongezea uwezo wa kiutendaji maafisa wa jeshi hilo.
Haya mafunzo ni mahususi kwa jeshi la polisi, na kwa upande wa IPRT hii ni level 1. Tutakuwa tena na level 2, 3 na mpaka 4 na kuendelea. Kwa kila tunavyokwenda kutakuwa ni mafunzo maalum. Lakini mafunzo yetu ni tunajikita zaidi katika study laini, kwa Kiingereza inaitwa soft skills, kwa sababu kila kamanda, kila afisa wa jeshi la polisi tayari ana vyeti vyake ambavyo kapata katika taasisi au katika vyuo vya hapa nchini au nje ya nchi. Lakini kitu ambacho kingeboresha yeye binafsi na jeshi la polisi, tuongezee uwezo Wa kuwa na hizi stadi laini, soft skills.